Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena katika kusoma neno la Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, tunasoma neno la Mungu kujua mafundisho ya Mungu. Unajua neno la Mungu limetuelekeza jinsi ya kuishi. Kwa hiyo mwanadamu unatakiwa kufata mafundisho au kufata mwongozo Mungu aliyotuwekea. Unajua watu wengi wanajisahau bila kujua kwamba maisha unaoishi wewe umeshapangiwa toka awali. Tunaweza tukaenda kusoma maandiko haya yafuatayo, lakini tupate maelezo kidogo kwa ndugu zetu. Unajua kuna ndugu zetu wa maaskari. Maaskari huwa wengi hasa tuseme katika bara letu la Afrika, wengi wanakuwa wanapenda rushwa, wanashtaki watu kwa uongo, wanawasingizia watu kesi mbalimbali ambazo hazina msingi wowote, lakini bila kujua kwamba Yesu mwenyewe au vitabu vya Mungu vilituonya kuhusu hawa maaskari ambao wanaenda kinyume na utaratibu wa kazi yao. Sasa tuangalie andiko la Luka. Luka ametueleza hapa Luka 3 mstari wake wa 14 na kuendelea. Tuangalie hili andiko. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akamwambia, akawajibu akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtosheke na mishahara yenu. Anawaambia msije mkamshtaki, kwa sababu nyinyi mna mamlaka, usije ukamshtaki mtu kwa uongo, na pia mtosheke na mishahara yenu, msio mnachukua rushwa. Tukienda mpaka pale 15, basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari ya Yohana kama tabia yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidani ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake ni li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Umeona, walivyomuuliza hilo swali, wakawa wanajiuliza moyoni moyoni, wakajua kwamba, wakawa wanajiuliza huyu ndio Kristo, lakini Yohana akasema hapana, huyu anayekuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, yeye hastahili hata kulegeza gadani ya kamba ya viatu vyake. Umeona? Kwa hiyo Yohana aliwajibu vizuri maaskari kwamba watosheke na mishahara yao, wasimshtaki mtu kwa uongo, wakijua yeye ni Kristo, lakini akasema hapana, yuaja huyo ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na pepeo lake si mchezo. Na yeye yani maamuzi yake yako mikononi mwake. Ina maana ana uwezo wa ajabu kwa sababu maamuzi anayo yeye mwenyewe. Ndugu zangu maaskari, naomba sana mtosheke na mishahara yenu, msiwashtaki watu kwa uongo, na mjaribu kutenda mema, mtende mema vile inavyostahili, kwa sababu wote ni binadamu na wote tunamtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Nyinyi mmwabudu Mungu mwingine zaidi ya huu Mungu wetu. Kwa hiyo mfanye ile iliyo haki, msifanye tofauti na haki, kwa sababu mlishaonywa kwenye hayo maandiko matakatifu. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, naomba tubarikiwe. Niseme bye bye na kwaherini, tukutane wakati mwingine. Asante.